Taswira hii unayoiona hapa ni taswira ya uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, eneo ambalo linatumika zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, licha ya mambo mengine ambayo yanatumika, lakini sisi tunalitambua zaidi kama eneo ambalo linatupa taswira kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu jijini Dar es Salaam, uwanja bora zaidi miongoni mwa viwanja Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika nzima, uko jijini Dar es Salaam. Hapa wekundu wa Msimbazi Simba, Dar es Salaam Young Africans na vilabu vingine vinaotumia uwanja huu kama uwanja wa nyumbani katika mechi zao. Lakini changamoto kubwa ambayo yanatokea katika maeneo kama haya tunaotumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama taswira ya viwanja vyote ambavyo vinapatikana nchini Tanzania ni matukio ya waamuzi. Waamuzi ambao kwa msimu huu umekuwa na changamoto kubwa sana. Imeanza katika kipindi cha nyuma, lakini safari hii inaonekana matukio ya waamuzi yanazidi kukithiri kutokana na utofauti wao katika majukumu yao ya ufanyaji kazi. Ripoti ya kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ambayo imetolewa Septemba 22 mwaka 2022 kupitia kikao cha kamati hiyo ambacho kiliketi tarehe 21 Septemba kiliamua matukio mbalimbali, lakini kubwa tunalolitazama ni matukio ya waamuzi. Takriban waamuzi wanne kwenye ripoti hiyo wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi kwenda kujadiliwa kutokana na matukio yao ambayo yanaonekana si ya kawaida ama si yale ambayo wameenda kinyume na usimamizi wa kanuni na sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu. Mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga kutokea Manyara, Amina Kiando kutokea Morogoro, Black Tubuke mwamuzi msaidizi namba 2 kutokea mkoani Njombe, lakini pia vivyo hivyo kwa mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Komba, na wenyewe pia wamepelekwa, ndio waamuzi ambao wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi kwenda kujadiliwa. Nini kinapelekea tasnia hii ya uamuzi kwa wakati huu? Matukio yamekuwa makubwa, lawama zimekuwa nyingi. Leo Ayoma TV tunaungana na mwalimu mkufunzi lakini pia mwamuzi pia vivyo hivyo, Mwalimu Tamimu Kibwana, atuambie ni wapi ambapo tunaelekea kwa wakati huu katika tasnia hii ya waamuzi. Waamuzi wetu wanafeli wapi? Mwamuzi Frank Komba, lakini pia vivyo hivyo Ahmed Arajiga ni miongoni mwa waamuzi bora zaidi. Ahmed Arajiga akiwa mwamuzi bora wa msimu uliomalizika. Changamoto iko wapi? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Nikwambia tuko naye Mwalimu Tamimu. Karibu tuzungumze naye. Mwalimu Tamimu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Vipi hali?
Salama shehe.
Mambo mazuri.
Salama mazuri.
Bana, kama ambavyo nimezungumza, tunatazama mwenendo wa waamuzi. Matukio umetazama karibu raundi 4 ambazo zimechezwa za msimu huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Taswira ipi tunaipata kwa matukio ambayo yanaendelea kwa waamuzi wetu?
Matukio yanayojitokeza kwa waamuzi wetu ni matukio ambayo yanaweza yakajitokeza katika maeneo yoyote kwa hapa duniani. Kwa hiyo mimi sishangazwi moja kwa moja kwa hiki kilichotokea kwa kamati kuweza kuwaita waamuzi hawa wanne ili waweze kujielezea. Tazama kwanza utaratibu ulivyo mzuri. Kamati haikuamua kuweza kusema tule kichwa mmoja mmoja. Imewaita, hebu jielezeni. Sasa kila mmoja kwa tafsiri yake. Kwa upande wangu nikianza kuzungumzia mechi za alizochezesha Ahmed Arajiga, niliwahi kuzungumza kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba wapi kumekuwa na shida. Mechi ya Dar es Salaam ninaitazama kati ya Young Africans versus Azam. Niliona kwamba na hii ndio imemuingiza kikangoni assistant line 1 ndugu yangu Frank Komba. Kwa maana ukitafsiri sheria, ukisoma sheria na kutafsiri katika sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, sheria namba 5 inaelezea waamuzi, sheria namba 6 inaelezea maafisa wengine. Mwamuzi inamuelezea center referee, itakwenda kuelezea pia maafisa wengine, ina maana kuanzia assistant line 1, line 2 hata na fourth official, kwamba wana play part vipi, wana implement vipi, wanatekeleza vipi majukumu yao. Sasa watakachoenda amini, kwa nini imetokea hivyo? Kuna mpira ulitokea ule kuonekana mpira umetoka. Swali, ulitoka wote? Jibu, sehemu kubwa inaonekana ndio mpira ulitoka wote.
Ule ambao ulisababisha kona ambayo ilikwenda kuzaa bao la Young Africans.
Young Africans alifunga Faisal the Killer. Sasa kwa mazingira hayo unaona kwa nini assistant line 2, assistant line 1 anawajibika ambaye ni Frank Komba. Kwa mujibu wa sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, ndio kama tulivyoeleza kwamba mpira moja miongoni mwa kazi 5 za mwamuzi msaidizi awe line 1 na line 2, kwanza kumsaidia mwamuzi wakati Changamoto zote zile ambazo mwamuzi hakuziona, ikiwepo mpira uliotoka wote, tunazungumzia swala la kona kiki, tunazungumzia swala la offside, tunazungumzia mpira wa kurusha pamoja na mabadiliko ya wachezaji. Hivi ni vitu ambavyo assistant aweze kutumia wajibu wake, amini kutekeleza wajibu wake. Sasa wapi mimi nakwenda kumtetea ndugu yangu? Nisije kuonekana namtetea Frank Komba. Hapana, ndio maana nimesema popote duniani anaweza kutokea. Frank Komba alikuwa ameconcentrate sana na second last defender kwenye mchezo wa kuotea kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mchezo wa mpira wa miguu. Lakini wakati ameconcentrate hivyo, mpira ule ukaenda kutoka, yani ni tukio la haraka lilikuwa na kasi zaidi. Kwa hiyo kuconcentrate kwa matukio yote, mtego wa kuotea kwenda kuconcentrate na mpira uliotoka wote ni changamoto. Hapo ndipo ndugu yangu ameingia kikaangoni. Kwa hiyo kwa mimi nasema ni matukio ambayo yanaweza kumkumba yeyote. Sasa wapi ambapo katika nadharia ya kawaida ndio nagundua, naelezea makosa nikiwa nazungumzia waamuzi, wapi shida ilijitokeza? Nilitegemea kwenye mikimbio kwa utaratibu unaotueleza mwamuzi akimbie kwa wastani kupatikana zile hadi 9.15. Arajiga aliyofanya Dar es Salaam ndio ameenda kumtia kikangoni Kiando, Black Kiando. Kwa nini? Ukiona unakimbilia upande wako wa kushoto, center referee ongeza mwendo zaidi kuona incidents nyingi, matukio mengi zaidi kuliko kutegemea assistant atakusaidia, kwa sababu assistant anakuwa upande wako wa kulia, wewe utakuwa tayari eneo lingine umemwekea mgongo kukimbilia tukio. Sasa kuna matukio yakitokea kama ile mpira umetoka wote, ukitegemea assistant atanisaidia, assistant hakuona. Kwa hiyo sio siri, siwezi kumhukumu siwezi kumhukumu moja kwa moja Frank Komba, kwa sababu tukio la mchezo wa kuotea ni tukio lina mambo matatu magumu. Ni namna gani ukamate ule mtego, ameingilia mchezo, amemwingilia mpinzani au amepata faida na mchezo kwa mujibu wa sheria namba 11. Sasa hiki kitu lazima unakijua vipi kwa mujibu wa sheria na unatafsiri vipi? Kwa hiyo hapa hata mimi kwa kuiomba kamati, ninaomba kabisa ndugu yangu Komba imsamee kupitia hili.
Mwalimu Tamimu, ngoja kwenye tukio kama lile la mpira kutoka.
Ndio.
Kikanuni nani anapaswa kuliamua? Yaani nani anapaswa kuliona?
Tukio linaeleza kwamba katika zile kazi tano assistant line 2, lakini tayari ukisoma hiyo sheria namba 6 inaelezea kuhusu maafisa wengine. Ina maana ni assistant line 1 na assistant line 2. Pale ni assistant line 1 ndo ataona mipira yote. Kiando, kwa nini assistant line 2 kaenda kuhukumiwa kule Mbeya? Kwa sababu alikuwa assistant line 2 kuweza kumsaidia center ambao mpira aliopiga Kibudi umeonekana mpira umetoka wote, lakini bado ndio tunaelezea Dar es Salaam. Shida ya Dar es Salaam ni shida ya Mbeya. Unakuja kuona tatizo la ndugu yangu kwenye mikimbio kwenye upande wake wa kushoto ambao hauna assistant. Hili ndo tatizo kubwa sana nimeona linamkabili katika mechi hizi center referee ndugu yetu Arajiga Ahmed.
Kwa namna ambavyo umetazama, Ahmed Arajiga tumemzungumza ni mwamuzi bora msimu uliopita. Licha kwamba pamoja na kwamba alikuwa mwamuzi bora kwenye msimu uliomalizika, aliwahi pia kukutwa na kadhia hiyo. Nafikiri alifungiwa pia katika baadhi ya matukio ya msimu uliomalizika. Tunazungumzaje? Ubora wake hauendi juu zaidi ama bado ni yale matukio ya kibinadamu ambayo tunayazungumza kila siku kwamba waamuzi wetu nao ni binadamu?
Tutaendelea kuwalaumu sana waamuzi wetu kwa sababu ligi yetu ina mechi chache chache sana. Tuna mechi 480. Mechi 480 ukichukua kwa waamuzi kama 16, ukienda kugawa kila mwamuzi anacheza mechi kama 30. Sasa ukitazama, nilikuwa najaribu kuzungumza hata na waamuzi wa PSL, Premier League of South Africa, wakati nipo huko. Naona kabisa kwenye PSL mwamuzi anazungumza mechi alizochezesha labda ni mara tatu ya mechi zetu Tanzania. Kwa sababu gani alizochezesha?
Zake
Yani yeye kule wanaanza ile sijui Nedbank mpaka unakwenda kuchezesha hiyo PSL yenyewe, Premier League of South Africa. Tayari kuna mechi nyingi hapa umepewa. Sisi waamuzi mechi chache. Sasa kwa nini? Kisayansi kuna kitu tunaita cardiovascular function and respiratory system. Kama hakuna uwiano mzuri wa mfumo wa mapigo ya moyo na mfumo mzima wa upumuaji kwa binadamu, utakwenda kuperform vibaya. Kwa sababu zipi? Umepata mechi chache, ile momentum ya kuwa wewe uko timamu kutekeleza majukumu inakuwa ndogo zaidi. Kwa kama tutasema tutumie hawa waamuzi wawe na mechi nyingi, tukawa na ligi za kutosha katika nchi yetu. Mimi nasema shehe, tuna waamuzi wazuri sana, lakini tunapofeli sehemu kubwa ni hapa, wanakaa nyumbani. Na mimi nikupe sehemu ya mfano, kuna mdogo wangu yule anatoka kusini, kuna mwamuzi anatoka kusini, kuna mechi aliwahi kuchezesha wenyewe, kuna neno walikuwa wanamuita webu.
Nitamkumbuka, yuko kusini hapa. Sasa yule bwana mdogo misimu mitatu iliyopita mwamuzi alikuwa mwamuzi mzuri sana. Lakini msimu kuna mechi amechezesha, nimefuatilia na nilisema ameharibikiwa tofauti na mimi nilivyotegemea. Kwa nini? Je, huko alipo kuna ligi ambazo anaweza kuchezesha, maandalizi yakoje? Kuwachukua kuwapeleka tu pale labda shirikisho, fanyeni mazoezi, wekeni utimamu, hatuwezi tukawa vizuri kwa sababu ndani yake miili ina kitu inaitwa anesodine phosphate. Phosphate inapaswa kwamba utawezaje kuichoma hizo calories, utazichoma vipi ili kuweza kutengeneza utimamu, ili uweze kupata mapigo yale ya 180 kwa dakika baada ya 72 ili uweze kuperform. Ndio hii kukimbia sasa, mikimbio mizuri inaweza ikapatikana, lakini si kwa mazingira ya waamuzi wetu, mechi chache hizo hizo chache tena kwenye ligi katika, yani hata namna we mpaka upate nafasi unatakiwa wewe umekaa sana benchi, kutokana umeharibu basi watakupiga bani.
Tuna changamoto gani ambayo inatukabili? Ni waamuzi wetu wamekuwa wengi tofauti na idadi ya mechi, ama mashindano yamekuwa machache tofauti na kwa wenzetu?
Tuna mashindano machache sana, na hapa ndo kumzungumzia ndugu yangu kaimu kakangu Ali Mayay Tembele kama mkurugenzi kwa nafasi aliyopata nimpongeze. Tunapaswa turudi katika ngazi za shule za msingi, turudi tuwe na ligi ngazi za primary, twende katika amini hizo ngazi za primary, twende ngazi za secondary, twende universities, tuwe na ligi huko, tubebe hao waamuzi kupeleka kule. Day to day life ni katika football. Tutaona tutakuwa na waamuzi vijana wazuri sana, lakini kwa mazingira tutegemee wote jicho letu kwenye Premier NBC Premier League, tutegemee kwenye FDL, tutegemee kwenye SDL na ligi za mikoa. Hatuwezi kufanya vizuri, hatuwezi.
Kwa namna ambavyo umezungumzia kutokea South Africa lakini pia Tanzania, upatikanaji wa waamuzi, yani mpaka mwamuzi anafikia ile level sasa anaweza kuchezesha Premier League na kati ya Tanzania na South Africa, tuko sawa kwenye namna ya kuwatengeneza waamuzi kwa design hiyo?
Kutengeneza ni tatizo, si kwa waamuzi tu. Kwanza kutengeneza walimu wa kusema waende kuwatengeneza waamuzi. Tunapaswa kwamba tunasema je, tuna makocha? Waamini tuna watu wa kuweza kutrain hata walimu walio ngazi za mashuleni huko ambao tunasema huyu ni mwalimu wa shule ya msingi. Je, ni mwalimu wa michezo? Anajua taratibu zikoje? Loading principles inasemaje? Je, tunazungumziaje kwenye hizo basic motor and complex motor qualities? Watoto wanahitaji nini? Sio kwa kuwa load tu mimbio kila siku useme haya weka mali kati pale. Hapana, kuna kanuni shehe. Pale ndo inakwenda kuweza kufungua. Unaona kabisa kwenye zile basic za hizo kwenye basic motor, kwenye hizo loading principles tunaenda kuelezea hata zile step zenyewe za warm up. Loosening ni nini? Attentiveness ikoje? Stretching ikoje? Concentration, strengthening, distribution ikoje? Hivi ni vitu ambavyo vyote lazima watu watengeneze. Sasa mimi nikiona yupo anasema yule anaitwa kocha anapewa mpira pale afundishe timu, namtazama kwenye stages of warm up. Je, huyu amefuata ile misingi inayotakiwa? Hakuna, anasema hakuna. Nullify, futilia mbali, lakini hakuna. Mwisho wa siku utasema kwa sababu amepata cheti apewe timu so good, lakini ile misingi, kumpika mchezaji muda wote anautamani mpira, kupika waamuzi, kupika makocha, tuna changamoto kama taifa. Tuzidi tu tunasema tuombe Mungu, tuombe na hawa viongozi tulionao waendelee kuwa na moyo wa imani, kuendelea kututengenezea facilities za kutosha kupitia na serikali yetu, tufanikiwe.